Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upapatu uvumao. Kwa maneno mengine, unaweza ukawa na karama zote hizi, kama ndani yako huna upendo, karama hizo hazitoki kwa Mungu. Ni miujiza na maigizo na mazingaombwe ya Ibilisi. Kwa hiyo kinachotanguliwa kutazamwa katika vipawa vya Mungu ama katika karama za Mungu, je, ndani yako kuna upendo? Na upendo unaelekezwa katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza, kumpenda Mungu mwenyewe kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili yako yote na nguvu zako zote. Hatua ya pili, je, unawapenda jirani zako kama unavyojipenda mwenyewe? Paulo anasema kama hufanyi hivyo, mengine yote unayofanya ni mazingaombwe, ni maigizo. Anaendelea kusema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini na nikajitoa mwili wangu uunguzwe moto, kama sina upendo haunifaidi kitu. Anaongeza, upendo huvumilia. Sasa hapa ndio mtihani ulipo na ndio kipimo kikubwa. Anayesimama na kusema kwamba hiki kipawa kinatoka kwa Mungu, akiletewa jaribu, kipimo cha kwanza kusema kipawa alicho nacho kinatoka kwa Mungu. Je, jaribu alilo nalo analivumilia na kupita salama humo? Kwa sababu hatutarajii kupata mema tu kutoka kwa Mungu. Yako mambo magumu unaweza ukayapitia, watu wakafikiri kwamba ni ushetani, lakini ndani yake kumbe Mungu kuna kitu anataka kuona ndani yako.